Baini katika maeneo yote. Kikubwa tulichoweza kukibaini ni upungufu wa virutubisho vya msingi unaopelekea tija isiwe sawasawa. Moja ya virutubisho ambavyo vimesumbua katika mkoa wa Iringa, vipo katika kiasi cha chini, ni sulfa ambayo inapelekea mavuno mengi, hasa mazao ambayo yanategemea kutoa machipukizi, kwa mfano ngano na mpunga, kuto kushindwa kufikia ile tija ambayo imependekezwa na watafiti. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kirutubisho cha zinki kimekuwa kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo kile kichwa cha mazao hayo, especially mpunga na ngano, kinashindwa kuwa kirefu cha kutosha kutoa mavuno mengi, kinakuwa kifupi kwa sababu ni upungufu wa zinki katika maeneo hayo. Lakini la tatu, mazao ya jamii ya matunda hasa maparachichi yamekuwa yakikosa boroni kwa kiasi kikubwa, na matokeo yake yamepelekea matunda yaliyo mengi kudondoka chini kabla ya kufikia kiwango cha kuvunwa. Hii yote ni ukosefu wa boroni. Na kwenye zao la maharage, upungufu mkubwa wa boroni umepelekea maua mengi kupukutika na kupelekea mavuno machache. Haya yote kwa ujumla wake yamekuwa ni moja ya limitations au viwango vya chini vya virutubisho katika mkoa wa Iringa.
Kinachoonekana sasa, kwa miaka mingi tumetumia mbolea mbili tu, mbolea ya DAP ambayo ina virutubisho viwili, ina P phosphorus kwa ajili ya kupandia na ina N kwa ajili ya kukuzia. Lakini kwa mikoa hii ambayo tumefanya mikoa hii minne, tunagundua kwamba virutubisho vifuatavyo havitoshi. Moja, sulfa haipo kwa kiwango kikubwa, na sulfa ni muhimu. Kirutubisho cha pili ni zinki, kwenye udongo hakuna. Cha tatu muhimu ni boron. Sasa sisi tunafanya nini? Tunajaribu kuzalisha mbolea kwenye kampuni yetu ambazo zina virutubisho vile, lakini pia taarifa hizi kwa sababu zinawaendea na sekta binafsi, watu wengine wanajua kama ni kampuni ya Yara, kama ni kampuni ya ITG inataka kuzalisha mbolea kwa ajili ya mikoa hii, itasema okay, taarifa za udongo zinasema udongo ule hauna sulfa, hauna zinki, hauna boron. Kwa hiyo mchanganyiko wangu wa mbolea lazima iwe na virutubisho vile. Kwenye NPS ambayo tulikuwa tunaiuza sasa, tumegundua kwamba NPS yenyewe kama ilivyo haina tija zaidi, lazima tuboreshe kuweka nini? Kuweka boron. Kwa hiyo kwa taarifa hizo, wiki hii tumeshaingiza tayari mbolea ambayo ina boron. Kwa hiyo tuna NPS boron ambayo tumeleta tani 8,000 kwa ajili ya kukabiliana na haya ambayo yapo. Lakini kikubwa ni kwamba taarifa zile zikienda kwa waingizaji wa mbolea na wazalishaji wa mbolea, watajua kwamba ili tulete tija kwenye maeneo yale, lazima mbolea zetu ziwe na virutubisho vifuatavyo vya ziada. Tuwe na sulfa, tuwe na zinki, tuwe na boron. Na hiyo inagusa ufanisi wa mazao yote.
Baada ya kuchukua sampuli za udongo katika vijiji 100 ambavyo viko katika mkoa huu, ambazo ziko katika halmashauri tano za Iringa, tumeona kwamba rutuba katika udongo imepungua, na vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo uchachu umeongezeka, yani ile asidi imeongezeka. Na vile vile tumeona kwamba good agricultural practice, yani kilimo sahihi cha mazao sehemu mbalimbali hawafuati vizuri. Baada ya kuona hivyo, sasa tunatoa ushauri ufuatao. Mbolea, kwa sababu tumeshapima kwa udongo, kwa hiyo sasa hivi mbolea itakuwa inatumika kiasi sahihi kwa eneo sahihi, kiasi cha kwamba mkulima asiwe anapata hasara kwa kutumia mbolea nyingi sana wakati haitakiwi, au kutumia mbolea kidogo wakati inatakiwa nyingi. Vile vile tukaona kwamba tufundishe sasa kilimo bora na sahihi kwa mazao 11 ambayo yanapatikana katika mkoa huu, nayo ni mahindi, viazi mviringo, maharage, soya, malisho ya mifugo, mazao na mazao ya bustani. Vile vile tumeona kwamba Tufundishe wagani mbinu bora na za kisasa za kilimo. Kwa kuanzia tumefundisha wagani 34 ambao wanapatikana katika mkoa huu. Kwa kufanya hivyo, tuna uhakika kwamba kilimo kitaendelea vizuri, mazao yatakuwa mengi na ubora wa mazao utaongezeka.
Rai yetu sisi kama serikali ya mkoa ni kauli ile aliyosema Dr. Msola kwamba twende tukatumie ripoti hii kuwasaidia wakulima. Tufanye mambo yote, lakini twende tukaitumie taarifa tuliyoipata kuwasaidia wakulima wetu waondokane na kufanya kazi kimazoea. Twende tukawaambie udongo huu unahitaji mbolea hii, ili mwisho wa siku tuongeze tija kwa wakulima wetu. Lakini sambamba na hilo, kwa wenzetu halmashauri, kama mlivyosikia, tumefanya utafiti kwenye vijiji 100. Mkoa mzima tuna vijiji 360. Nadhani hebu pia kupitia mapato yetu ya ndani tukajaribu kufanya utafiti kwenye vijiji vichache au vijiji vingi ambavyo vimebaki katika halmashauri zetu. Inawezekana tukaendelea pengine na makubaliano au pengine kutegemea na nafasi ya wenzetu wakina Dr. Msola hapo baadaye wakatuwezesha pengine vijiji vichache zaidi, lakini na sisi tuonyeshe basi initiative ya kufanya katika vijiji vingine ambavyo vimebaki havijafanyiwa utafiti uliofanyika.